Bana, wiki imekuwa ndefu sana kuhakikisha kwamba mambo mengi sana yamemake headline kwa upande wa Bongo na kimataifa. Sasa nikasema nikusogezee zile stories zote ambazo zimefanya vizuri wiki nzima, yani alafu wewe mwenyewe upimwe ni tukio gani ambalo limefanya vizuri zaidi. Nikianza na tukio namba 1 ambalo limefanya vizuri au limemake headline kwa upande wa kimataifa na ndani pia, ni issue nzima ya Yammi na Dogo Paten. Unajua Yammi safari hii anaachia EP yake ambayo inaitwa All Time, lakini kwenye EP yake kulikuwa kuna ngoma ambayo amemshirikisha Dogo Paten. So kwenye ile ngoma bwana na Dogo Paten waliingia studio na kurekodi kila kitu, lakini kwenye issue nzima ya kuhakikisha kwamba wanashoot video pale ambapo ndo kisanga kilipoanza kutokea. Ni kisanga gani ambacho kimetokea? Ilikuwa hivi, yani Yammi alimcheki Dogo Paten kwa ajili ya kwenda kushuti, lakini baadaye Dogo Paten akamwambia kwamba bana, mimi kuanzia sasa hivi bana, tusishuti hii video, hii ngoma kwa sababu kuna mambo ambayo hayajakaa sawa. Lakini Yammi alivyofuatilia kwa ukaribu ni kwamba Paten aliambiwa na msimamizi wake ambaye ndo meneja wake, inasemekana kama meneja wake ni msanii, kwamba kwenye ile ngoma ambayo amefanya na Yammi amekimbizwa. So ndio maana akaambiwa kwamba asiendelee kuendelea kushuti ile ngoma na isitoke kabisa. So ndo hicho ambacho kimetrend na watu wengi sana wamesema kwamba Dogo Paten yeye safari hii anadharau, lakini pia anawavimbia wengi, mambo mengi yametokea, lakini Yammi akiona sio mbaya ageuze mgongo upande wa pili na kumtafuta mdogo Sergeant. So sasa hivi ngoma tayari imeshafanyika na baada ya kumtema Dogo Paten akaamua kumchukua mdogo Sergeant. So hilo ndo tukio namba 5 ambalo limemake headline na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Yammi pamoja na Dogo Paten. Lakini issue nyingine ambayo namba 4 ambayo imetrend sana wiki hii ni issue nzima ya Mbosso na Baba Levo. Wote tunajua kwamba Mbosso ametoka WCB, lakini pia ameachia EP yake ambayo inaitwa Room Number 3, na kwenye ile EP kuna ngoma nyingi sana, lakini moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri kinoma noma ni ngoma ya Power. So kulikuwa na tetesi nyingi sana Baba Levo akihusisha kwamba ile ngoma ya Power 50% ya ile ngoma ameandika Diamond Platnumz. So juzi kati kulitokea na video ambayo inaonyesha Diamond Platnumz ameingiza melody ya Power ile na kama penzi ni chupa la bia na vitu kama hivyo. So Baba Levo alienda kucomment kwenye page ya Mbosso na kusema kwamba bana, tunaomba verse yetu. So Mbosso akaona kwamba huyu jamaa mbona kama anipanda sana kichwani, akaamua amtolee uvivu na kuhakikisha kwamba anasema yote ambayo yako moyoni. So Mbosso baada ya kusema vile sasa, kusema kwamba ni kama Diamond anamtuma Mbosso, Diamond sasa ndo akaamua kuhakikisha kwamba anatoa vile vitu vyote ambavyo alikuwa navyo kuhusiana na Mbosso. Issue nzima ya kusema kwamba alichukia kwa nini Rayvanny ametoka na kwa nini baada ya kutoka WCB Rayvanny, Diamond akaendelea kufanya naye kazi. So mambo yamekuwa mengi sana, nikasema na hili tukio ambalo limetrend sana kwenye wiki hii hapa niondoke nalo kuhakikisha kama nakusogezea. Lakini tukio lingine ambalo limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii wiki hii ni issue nzima ya CHAN ambayo inafanyika kwa upande wa East Africa, ambapo ni Kenya, Uganda pamoja na Tanzania wameungana pamoja na kuhakikisha kwamba issue hii inafanyika kwa weledi mkubwa. So bana, robo finali ilikuwa ni juzi ambapo Tanzania ilicheza na Morocco, lakini Kenya ilicheza na Madagascar, lakini kwa upande wa Uganda ilicheza na Sudan, ambapo kwa upande wa Uganda alifungwa jana na Sudan ambapo ilikuwa ni 1-0, lakini kwa upande wa Kenya yeye alitoka 1-1 na Madagascar, lakini akaenda kutolewa kwa upande wa matuta. Lakini kwa upande wa Tanzania naye alitolewa kwa upande wa full time ambayo iliisha 1-0, ambayo ilifungwa na Lamlui. Huyu jamaa anaitwa Lamlui ambaye alifunga pia Simba akiwa RS Berkane kwenye finali ya kombe la shirikisho. So kwa upande wa waandaaji wote ambao wamehakikisha kama mashindano ya CHAN 24 yanafanyika kwa weledi mkubwa, wote wametoka, na kwa safari hii imebaki nusu finali, ambapo nusu finali atacheza Sudan pamoja na Madagascar, lakini kwa upande wa Morocco yeye atacheza pamoja na Morocco atacheza pamoja na Senegal ambaye amemtoa Uganda. So issue nzima ndo wiki hii imetrend, nikasema nikusogezea, ambayo itakuwa ni issue namba 3 ambayo imemake headline ya kwa upande wa social media zote, ambavyo Kenya alikuwa anamtania sana Tanzania, lakini kwa upande mwingine Tanzania pia alikuwa anamtania Kenya, lakini wote wameamua kutoka kwenye mashindano hayo. Lakini issue nyingine ambayo imemake headline kwa upande wa kibongobongo ni issue nzima ya Yanga kuzindua jezi zao. Bana, Yanga bana rasmi wamezindua jezi zao, lakini mambo yamekuwa mengi sana. Mashabiki wametoa Nyingi sana kuhusiana na zile jezi ambazo wamezindua. Wengine wakasema kwamba jezi za away kit ambazo ni za njano hazikuwa na ubunifu wowote, lakini pia kwa upande wa jezi nyeusi pia sio kali. Lakini pia kwa upande wa jezi za home ambazo ni za kijani wamewaiga timu moja ambayo inaitwa Inegol FC ambayo ina combine mastaa mbalimbali pale jijini Dar es Salaam. So hiyo ndio issue namba 2 ambayo imetrend, imemake headline kwa upande wa Bongo, lakini watu wengi, mashabiki wengi wanasema kwamba jezi za Yanga safari hii sio nzuri ukilinganisha na jezi ambazo zimetolewa msimu uliopita. So ndio hiyo issue namba 2 ambayo imemake headline sana kwa upande wa Bongo, na nikasema nikusogezee katika issue ambazo zimetrend wiki hii. Lakini namba 1 na kumalizia ni kwamba issue nzima ambayo imetrend ni kuhusiana na matokeo ya wagombea wa CCM. Unajua kila mtu alikuwa anajua kwamba wale wagombea ambao wamechaguliwa na wajumbe ndio wataenda kuwakilisha majimbo yao kwa upande wa ubunge kwa kutumia tiketi ya CCM. Lakini imekuwa tofauti kidogo. Tunajua kwamba Baba Levo naye alikatwa katika wagombea ambao walitakiwa kwenda kugombea katika jimbo la Kigoma mjini, lakini pia mambo yamekuwa mengi sana. Kuna watu ambao yani kuna in and out nyingi sana ambazo zimetokea kwamba kuna watu ambao walidhaniwa wataingia kwenye kugombea lakini wametolewa, lakini kuna watu ambao hawakudhaniwa kabisa kwamba wataendelea kugombea lakini wameingia kwenye kinyang'anyiro hicho. So mambo yamekuwa mengi sana. Moja kati ya watu ambao wamemake headline ni kuhusiana na aliyekuwa waziri wa afya ambaye ni Ummy Mwalimu, naye amekatwa kupitia tiketi ya CCM na sasa hatakuwa tena mgombea wa ubunge katika jimbo la Tanga mjini. Lakini kwa upande wa Kigoma Baba Levo ameitwa, lakini kwa watu wengine ambao hawakuweza kufanikiwa na watu wengi wameshangaa ni kuhusiana na Edward Lowassa na watu wengi sana, lakini pia wameendelea kukatwa kwa kuto kugombea tena katika tiketi ya CCM kwa upande wa ubunge. So hizo ndo issue ambazo zimetokea na zimetrend, zimemake headline kwa upande wa Bongo lakini pia kimataifa zaidi. So unadhani ni issue gani ambayo mimi nimesijaizungumzia hapa lakini imemake headline sana kibongo bongo lakini pia kimataifa zaidi? Dondosha comment yako hapo chini uniambie, lakini nikusihi tu mpenzi mtazamaji, kama bado hujawa mwanafamilia bora kabisa wa Nine Plus Media, nikukumbushe kwamba bonyeza kitufe ambacho kimeandikwa neno subscribe, alafu itakuwa poa kinoma noma. Mimi naitwa Tony bwana, nikutakia wakati mwema sana na zaidi. Bye bye.